Mayele Fiston ameweza kuchukua kiatu cha ufungaji bora kombe la shirikisho Afrika. Hii vipi? Moja kati ya stori ambayo inazungumzwa sana na huenda kuna dalili ya kuweza kuchukua, wanakwambia mchezaji bora wa kombe la shirikisho.
Ya katika mpira bwana, hususan mpira wetu wa kisasa, namba ndo zinaongea kila kitu yani. Unachokifanya uwanjani, watu watachukua takwimu zako, watazihifadhi, afu mwisho wa siku mambo mengine yataendelea. Mayele tunaanzia toka msimu uliopita ligi kuu NBC Tanzania bara hii, msimu wa 21 22 alikuwa na bato kubwa sana la ufungaji kati ya yeye na mfungaji bora ambaye alikuwa George Mpole Mzawa. Tuliona mpaka dakika ya mwisho ambao alipishana goli moja kama sikosei, goli 17 kwa 16. Kwa hiyo ulikuwa ni mwanzo mzuri kwa Fiston Kalala Mayele. Ni mpambanaji, ni striker pia ambaye ni striker anajua boli, sio striker wa kusubiria, ambapo akiona hazija anazifuata mwenyewe na kujitengenezea nafasi na kufunga. Ikaja msimu wa mwaka huu kaonyesha kile kilichopo kuanzia ligi ya ndani ambapo mpaka sasa hivi ni 99% anaweza kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kafunga magoli 16 mpaka hivi sasa na mengineo. Ukija sana ambao kwenye mashindano rasmi ambayo yatamatika jana CAF Federation kwa finali ilichezeka ya mkondo wa pili katika nchi ya Algeria, namba zimembeba kama kawaida, goli 7 assist 3. Maana mwisho wa siku katika namba kamili amehusika katika magoli 10, ambapo naweza kusema ni robo tatu ya magoli aliyofunga Young Africa katika mashindano ya klabu, katika mashindano ya CAF Federation Cup. Kwa hiyo ni msimu mzuri kwake na ni msimu mzuri kwake ambayo imefuatana. Kwa hiyo ni muda wake sahihi wa kufanya kila anachostahili katika kitu chote, na kwa hiyo kwa takwimu hizo ana kila sababu ya kuwa mchezaji bora wa mashindano haya, na ana kila sababu ya kuwa mchezaji bora wa mashindano ya ndani. Sababu tuzo kama tuzo tunavyojua mara nyingi wachezaji wa mbele ndio wanapewaga sana wanapewa sana nafasi ya kuchukua tuzo kwa ujumla katika mashindano. Kwa hiyo kwa alichokifanya Mayele kuwa mfungaji bora kwa goli 7, na ina imani pia atakuja kutoa tuzo kwa ujumla za mashindano yote na za wachezaji bora, sijui na imani Mayele anaweza pia ni mchezaji wa ndani 2022 23.
Wanakosa kombe la shirikisho, Mayele anamwaga machozi uwanjani. Hii ilikuwa inaashiria nini?
Ili uwe bora mchezaji pia ili uwe mkubwa na timu pia ili iwe kubwa, maana kuna tofauti, kuna timu kubwa na kuna timu bora. Ili hiyo timu, kuna timu kubwa na timu kongwe. Timu kubwa na tafsiri kwa kuchukua makombe ndio ukubwa wa timu. Timu kongwe ndio kama hivyo utaishi kwa historia, ni kwa shafanya hivi shafanya hivi, lakini unaweza kama mkubwa ndio na mafanikio yako. Mayele kukulia kwake kwa moja kwa moja ni sababu washacheza finali, na imani kama ile washacheza kina Juma Shabani, kina Lomalisa, kina Bangala, kina Moloko, na yeye nahisi pia alikuwa ni mmoja wapo. Kuna jana katika hii hapa iliyotokea kunaonekana kuwa ni nafasi yao ya pili pia kupata kile ambacho nastahili. Na nadhani hata tumeonekana jinsi walivyovuja jasho wachezaji hao katika kupambania timu. Kwa hiyo walikuwa na wish wapate kile wanachostahili, kwa wanaamini kwamba hapa ndio kuja kujipozea kutoka na finali yao walisha kuipotezaga hapo awali. Kwa hiyo maana muona mtu kama yule anatoka machozi, alikuwa na matumaini ya kupata kile anachotakiwa. Ya ndio maana alikuwa na kauli za kishujaa kwamba mechi hii nikiamka tu mimi kuwa bora tu naweza nikamaliza mechi mimi mwenyewe. Ndio maana kwa hiyo alikuwa anaishi apate ile kombe. Ili akamesha. Unajua kuna raha yake sana yani. Unakuwa mfungaji bora wa mashindano na unakuwa pia umechukua kombe lenyewe. Kwa hiyo ana machungu ya aina mbili pia ndani yake. Kukosa kombe mwaka huu akiwa ni mfungaji bora, pia nakumbuka pia ashawahi kulikosa kombe kwa misimu kadhaa nyuma iliyopita. Ya, na hisi ndio itakuwa ndio ilikuwa sababu ya yeye kulia.
Kwa unavyoiona Yanga katika michuano ya kimataifa msimu huu, nadhani kama ungekuwa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, tuzo ungetoa kwenye engo gani na engo gani katika klabu ya Yanga?
Klabu ya Yanga tuzo ningetoa katika engo kama tatu kama sikosei. Ambapo mchezaji bora, na maana kwangu mimi mchezaji bora mashindano angekuwa ni Fiston Kalala Mayele. Kipa bora, na maana katika mashindano haya kwangu mimi mtazamo wangu angekuwa ni Djigui Diarra.
Diarra.
Beki bora kwa mashindano yangu mimi na imani moja kwa moja 100% angekuwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Namba zinaongea.
Tuzo tatu.
Mtu akinibishia kwa Mwamnyeto nakuja kwenye namba.
Na timu bora ya mashindano, maana umetaja tatu, lakini Yanga inahusishwa kweli kwenye klabu bora ya mashindano ya kombe la shirikisho.
Yaani pia ni jibu pia moja wapo. Yanga pia ana uwezo pia kuwa timu bora kwa sababu nakumbuka kama kuna mechi ya mkondo wa robo finali hivi au nusu finali, Yanga katika squad ya kikosi bora cha wiki aliingiza wachezaji takriban 7 au 8. Kwa hiyo ni nusu kabisa ya timu, sio nusu, robo tatu ya timu. Kwa hiyo ni 100% hata timu bora itakuwa ni Yanga Africa. Yeah. Wana kila sababu ya kuwa timu bora. Tumekosa ubingwa, tuna ubingwa ndio tumekosa kwa mambo ya namba tu.
Hata huko uzunguni huko tunapoiga sisi katika mambo ya mipira wamefuta. Unakuwaje na goli la ugenini? Yaani goli ambalo halipo tu yani. Yaani unajua kuna machungu, unajua kama mechi ya kwanza tuliumia, tumepata goli la kuchomoa hapo, tumefungwa hapo hapo. Tukaona kwa mtu ukifikia vipi yani imekuwa vipi? Ndo na jana tena unakaa. Unajua unaona wanaume wale wanachukua kombe afu unajiuliza ukiangalia ubao tu pale unasema aggregate 2-2. Tumekosa bongo vipi yani? Kwa unakuta vitu hivi yani tunavihitaji vitoke tu katika mpira yani. Tuvitoe yani. Tunaishi kwa kuiga sisi. Wazungu washavitoa magoli ya ugenini. Mzigo 2-2 extra time. Unaendelea kwa 2-2 twende mikwaju ya penalti ndo mtu akachukue ndoo. Sasa mtu achukua ndoo 2-2 itoke tu. Zishapita zama hizo. Kila kitu kina zama zake yeah.
Kocha bora wa mashindano ungempa nani kombe la shirikisho?
Nasreddine Nabi, profesa la mpira lile.
Hujawataja hao.
Hana mbambamba huyo.
Jana alimwaga machozi kweli kweli Nabi kukosa ubingwa wa shirikisho.
Yule profesa bwana. Yaani yule ni profesa, akichanga karata zake, akikosea moja ujue mechi ya pili kazi unayo. Kazichanga vizuri. Alikuwa na kila sababu ya kulia. Jana imeonekana Mwarabu anaweka mpira kwa pani. Mwarabu anarusha mabomu. Yaani kila Yanga kishambulia dakika 76 ile unaona mibomu inaingia tunapo pale anakupoza ujue. Yaani katika mpira ushakuwa na movement za kushambulia hivi. Alafu kaja ukapoa dakika 3. Mwili unarudi tena kwenye hali. Kwa mpaka uje uchanganye. Ndo kama hivyo yani walitupoza kiasi fulani. Kwa hiyo unaona Nasreddine Nabi mpaka anatoka chozi. Ndo ninachokuambia yani nile watu walikuwa na matumaini na kuchukua. Washapitia nani yani hatua hizo. Washafikia hatua hizo. Kwa wale amini muda wao sasa ukipigania kile ambacho alishakipata zamani hawakukipata. Kwa hiyo naamini katika kupitia timu ya wananchi da Young Africa wakikipata kile chostahili. Yaani nilokutajia wote wa Nasreddine Nabi na wengineo kina Lomalisa, kina Juma Shabani, sijui kina Mayele wenyewe kina Bangala, wote washapita katika hatua hizi. Kwa hiyo amini katika mwisho wao wa maisha yao ya mpira wangekuwa na kitu cha kujivunia zaidi. Yani unajua mpira la bwana, unastaafu mpira unaenda katika kumbukumbu zako, katika hifadhi zako, labda maybe katika steka una kiatu, una medali, uwe na medali ya mshindi wa kwanza. Tumeona hata juzi tu hapa Jose Mourinho kapata medali ya mshindi wa pili, kaichukua medali kaitupa kwa mpashabiki. Ameenda kuhojiwa, anaambiwa bwana, mimi sio wahadhi wa medali ya shaba, mimi ni wahadhi ya medali ya dhahabu. Ina la yake medali ya dhahabu ambayo inamaanisha kwamba umechukua kitu kilicho bora zaidi. Yeah.
Neno moja la mwisho la kumalizia ambacho Yanga wamekifanya msimu huu katika michuano ya kimataifa.
Moja ya kumalizia, niwapongeze uongozi, nipongeze benchi la ufundi. Naamini hakuna kiongozi wala si benchi la ufundi kwamba walikaa kabineti wakapanga, bwana, msimu huu tushafeli huku kwenye klabu bingwa, tunaenda kwenye shirikisho. Lengo letu kuu kwamba tufike hatua ya fainali. Halikuwa lengo hilo. Lengo letu lilikuwa ni kuvuka makundi twende robo fainali. Full stop, tuishie hapo. Lakini wanasema hivi, jitihada za mtafutaji kuongezeka pale unapopata kile kilicho bora zaidi. Kwa tulivyoona kumbe inawezekana hichi tunachokifanya, kwa tukizidisha mara mbili yake, ndio maana kwa Yanga step by step wanafanya kitu kilicho bora, ndio mpaka natazamia mpaka sasa tunaenda kuwa timu iliyo bora. Kwa hiyo nawapongeza benchi la ufundi. Ndio maana tunaomba Profesa Nasreddine Nabi ni mtaalamu wa mpira, anajua jinsi ya kuisuka timu ili ifanye nini. Yanga anavuka makundi, kumbe inawezekana kwa kuongoza kundi ambalo tutajua na vigogo kama timu Kongo TP Mazembe. Watu waliamini pale tunapigwa nje ndani kwa Mazembe, hatutoboe katika kundi, tukatoboa tukaenda hatua robo finali, tukakutana na Rivers United. Tulitolewa rekodi nyingi sana. Rivers United haijawahi kufungwa kwake. Rivers United ikampiga Wydad Casablanca ambaye ni bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa. Lakini tukaenda pale Nigeria tukampiga mtu mbili, tukarudi nyumbani, ngoma ikawa sare, tukaenda hatua nusu finali. Tukaishi na Marumo kama ilivyokuwa, tukapiga nje ndani ndio tukafikia hii hatua finali. Kwa hiyo naamini haikuwa mikakati, lakini ilikuwa mikakati endelevu kutokana na kile tulichokuwa tunakipata na benchi la ufundi kufanyia kazi kwamba inawezekana. Kwa wakafanya mambo ndio hii kama ilivyo, tumeishia hapa tulivyoishia, tumepata kilichostahili. Hatujafa kiume, tumemaliza mashindano kiufundi zaidi.
Bwana, shukrani wananchi.
Tuko pamoja.